Kusema maneno hayo, mwambie wewe ni mtakatifu. You are holy. Unaweza kusema kutoka ndani. Ongeza tena kiwango chako cha imani. Mwinulie Bwana sauti yako tena. Abudu kwa maneno yako. Mwambie tu ulivyo mtakatifu. Abudu kwa maneno yako. Abudu kwa maneno yako. Abudu kwa maneno yako. Abudu kwa maneno yako. Mpe heshima, mpe utukufu. Yeye aliyejaza hema kwa utukufu wake, mpe hiyo heshima, mpe hiyo heshima. Yeye asiyenyamaza tunapomuita, aliye karibu nasi tunapotaja jina lake. Yeye siye Mungu aliye mbali, ni Mungu anayetusikia, Mungu anayetuelewa. Kama macho ya kijakazi kwa bibi yake, ndivyo macho yetu yanavyomtazama Bwana, ili atupe uokovu, ili atupelekee msaada. Inua sauti yako, inua sauti yako, inua sauti yako. Unayo maneno machache, adhimisha jina lake, tukuza heshima yake, eleza uaminifu wake. Yeye asiyebadilika. Wanadamu wanaweza wakabadilika, lakini yeye ametukuza ahadi zake kuliko jina lake. Yeye sio mtu hata aseme uongo, mwanadamu hata ajute. Anaposema ana uhakika na kile anasema, anaposema ana uhakika na kile anasema. Alisema hata tuacha, hata ukamilifu wa dayari, hata tupungukia, hatatushika kwa mkono wa kuume wa haki yake, atatuongoza jicho lake likitutazama. Mwambie tu maneno machache, mwambie wewe ni mtakatifu, mwambie wewe ni mwaminifu, mwambie wewe ni wa kutukuzwa. Heshima ina wewe, tukuzo zina wewe, mamlaka ina wewe, nguvu zina wewe. Wewe usiyenyamaza tunapokuita, sikio lako sio zito, hata mkono wako tunapokuabudu unapokea ibada. Ibada ni chakula chako, ibada ni chakula chako, ibada ni chakula chako, ibada ni chakula chako. Acha mioyo yetu ikuabudu, mioyo yetu ikuabudu. Ukae kwenye sifa za Sayuni, upendezwae na sifa ya Efraim. Acha mioyo yetu ikutukuze sana, ikuadhimishe sana. Wewe ni niko ambaye niko, wewe ni Mungu usiyebadilika, uliyewekea dunia misingi yake, uliyewekea bahari mipaka, uliyetengeneza njia ya mito, unayelipa bili ya jua na bili ya mwezi, unayetulipia pumzi ya uhai. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe? Unayevika maua ya kondeni, unayelisha hayawani wa porini. Hey, uliyevika mwaka unono, uliyevika mwaka taji ya heshima. Hey, tunakutukuza, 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 maana njia zako sio njia zetu, njia zako sio njia zetu, njia zako sio njia zetu. Uliyetuvua utaji na kutuvalisha heshima, pokea heshima Adonai, pokea heshima niko ambaye niko. Moyo wangu unakuadhimisha, moyo wangu unakutukuza, moyo wangu unakupa sifa, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Acha niseme uaminifu wako, vizazi viimbe sifa yako, vizazi vieleze utukufu wako. Ni nani aliye kama wewe? Umetukuka sana, umetukuka sana, umetukuka sana. Umejivika heshima na nguvu kama vazi, umejivika heshima na nguvu kama vazi.
Umejivika heshima na nguvu kama vazi. Umejivika heshima na nguvu kama vazi. Umejivika heshima na nguvu kama vazi. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani mwenye nguvu kama wewe? Umetukuka, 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 umetukuka. Reshakaramasiki rapashake reshokeremasaiki. Matendo yako ni makuu. Matendo yako ni makuu. Wewe ni usiyebadilika. Ni heshima iliyoje kuwa na Mungu kama wewe. Ni heshima iliyoje kuwa na Mungu mwenye nguvu kama wewe. Wakati wengine wanalisha miungu yao, wewe unatulisha. Wakati wengine wanavalisha miungu yao, wewe unatuvalisha. Wakati wengine wanalinda miungu yao, wewe unatulinda. Niko ambaye niko. Woo! Karamasiki, moyo wangu hauwezi kukusifu sana, ila sifa
Zangu hizi Bwana zikubali,
moyo wangu
moyo wangu hauwezi
hauwezi kukusifu,
kusifu sana,
ila sifa
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu ila sifa zangu hizi Bwana zikubali, moyo wangu hauwezi kukusifu sana, ila sifa
Bwana zikubali. Hauwezi.
Bwana zikubali.
Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Praise. Amen. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa jioni ambayo Mungu ametupa. Geukie jirani yako mwambie Mungu akubariki kwa kuhudhuria semina. Fanya hivyo kwa watu wawili watatu, ambie Mungu akubariki, Mungu akubariki kwa kuhudhuria. Nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya watumishi wake waliopo madhabahuni. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Praise, Mungu awabariki. Tumshangilie Mungu pia kwa ajili yao. Kazi yenu ni njema. Tangazo la kwanza, kesho tunaendelea na ibada ya asubuhi.
Bwana asifiwe. Ninachofundisha asubuhi sicho ninachofundisha jioni, angawa vina uhusiano. Naomba nirudie tena. Ninachofundisha asubuhi sicho ninachofundisha jioni, angawa vina uhusiano. Asubuhi nafundisha umuhimu wa rehema za Mungu kwenye urejesho wa kizazi. Umuhimu wa rehema za Mungu kwenye urejesho wa kizazi. Sina uhakika kama wenzangu wa TEHAMA wanahifadhi ili upate nafasi ya kurudi kusikiliza. Asubuhi tunahifadhi, yes. Kama unapata changamoto ya kuwepo asubuhi, basi ingia kwenye YouTube channel ya Imani, rudi sikiliza. Ni la muhimu sana hilo somo kwa sababu ya huku ninakoenda. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kesho tuna maombi awamu ya kwanza. Kesho tuna maombi awamu ya kwanza. Nitakuomba mambo mawili. Jambo la kwanza, na kuomba ujitahidi kuja mapema. Itusaidie kupata muda wa kutosha wa kufanyaje? Wa kuomba. Kwa hiyo leo nitakachokifanya nitafundisha, lakini pia nitaweka agenda za maombi. Ukisikia kufunga na kuomba, fanya hivyo. Yesu aliwahi kusema namna hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Jizoeshe kulazimisha mwili wako kutokula. Hebu naomba unipungie mkono. Naomba nirudie tena hiyo sentensi. Jizoeshe kulazimisha mwili wako kutokula. Kuna vitu gharama waliolipa walivyovisimika kwenye familia ni kubwa kuliko hii gharama ya dakika mbili tunayotumia kuvunja. So unajua kuna wakati mwingine tunatumia maombi ya dakika mbili tunaamini tumemaliza. Hebu tupungiane mikono. Yaani navunja na ngoa, navunja na ngoa. Wenzako walilipa gharama. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kufunga kesho, fanya hivyo. Ninahimiza akili yako itake hivyo. Bwana asifiwe. Wangapi wananisikia vizuri? Jambo la pili na la mwisho, ujumbe huu sio wa watu wanaotaka kusikiliza ambao hawapo tayari kufanyia kazi. Hautakusaidia, utakuongezea stress. Umewahi kuona mtu anaenda hospitalini afu daktari anamwambia, are you sure unahitaji majibu? Na unasema okay, ngoja nijifikirie. Kwa nini anakuuliza hilo swali? Kwa sababu ana uhakika kama haupo tayari kufanyia kazi afya yako, majibu yanaweza yakawa tatizo lingine zaidi. Kwa hiyo ni kuombe, kama haupo tayari kufanyia kazi hii message, weka lock kwenye akili. Aliye na vingi anadaiwa vingi. Kwa ni kuombe kuwa tayari kufanyia kazi. Naomba tuandike. Wale ambao walikuwepo jana tuliandika, andika vita ya lango la uzao iliyopita kwenye agano la urithi. Wenzangu wamenipa taarifa kwamba hawataweza kudisplay mistari kwa sababu ya changamoto walionayo. Kwa hiyo nitakuomba utasoma na mimi nitasoma. Nafikiri kuanzia kesho watakuwa wamerudi sawa. Agano, vita ya lango la uzao iliyopita kwenye agano la urithi. Na jana niliweka msingi wa mambo machache ambayo nilikuomba usiyasahau. Wangapi wanakumbuka yale mambo niliyokuomba usiyasahau? Wachache, nirudie kwa faida ya wengi, alafu niende kwenye mistari. Jambo la kwanza nilisema urithi umegawanyika kwenye maeneo mawili. Urithi umegawanyika kwenye maeneo mawili. Nikasema eneo la kwanza ni urithi mzuri. Eneo la pili ni urithi mbaya. Lakini wote ni urithi. Wote Ni urithi. Urithi umegawanyika kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza ni urithi mzuri. Eneo la pili ni urithi mbaya, lakini wote ni urithi. Jambo la pili, wale waliokuwepo nilisema, jambo la pili, kila urithi una wasimamizi wa kiroho. Kila urithi una wasimamizi wa kiroho wanaohakikisha huo urithi unakamilika kikamilifu kwa wanaotakiwa kuupata. Nikakwambia usisahau hilo neno hata kidogo. Kila urithi una wasimamizi wa kiroho, uwe mbaya au una wasimamizi wa kiroho. Tunakumbuka? Na jambo la tatu nikasema urithi huwa una tabia ya kuongezeka kadri vizazi vinavyoongezeka. Urithi una tabia ya kuongezeka kadri vizazi vinavyoongezeka. Sasa naomba nianzie hapo leo, na jana nikakuahidi tutazungumza familia chache nikuonyeshe urithi ulivyo kifamilia. Sasa naomba tuanze na kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 7. Wakorinto wa kwanza 5:7. Wakorinto wa kwanza 5:7, tuanzie hapo. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale. Nataka lile neno chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya kama mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo Yesu ni sadaka. Lakini pia fungua pamoja nami kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Tuzungumze juu ya urithi kidogo tu, niweke mambo machache. Petro wa kwanza 1:18. Nanyi mfahamu mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo. Angalia neno, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Nataka uangalie neno vizuri. Mlikombolewa. Nisikilize, mtu anayo roho, anayo nafsi, anao mwili. Naomba nirudie tena. Mtu ana roho, ana nafsi, ana mwili. Unapookoka, kinachookoka ni roho yako. Nafsi yako inahitaji kukombolewa au kufunguliwa. Nafsi. Nafsi ni utashi, nafsi ni ufahamu. Na vita yote ya mwanadamu inapiganwa kwenye uwanja unaoitwa ufahamu. Naomba nirudie tena. Vita yote unayoiona ya mwanadamu yoyote, uwanja wa vita unaitwa ufahamu. Ndio maana Sulemani anasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na ndio maana jana nilikuambia kati ya vitu vya thamani unahitaji kuwa navyo vinavyoweza kukomboa nafsi yako ni kitu kinachoitwa maarifa. Nani amenisikia? Nani amenisikia? Ni kitu kinachoitwa nini? Maarifa.
Hakuna ukombozi wa nafsi yako kama hauna maarifa ya kutosha. Ufahamu wako unawekewa mipaka na maarifa ulionayo, ufahamu wako. Sasa nitaka angalau akili yako idake kwa haraka. Kama Petro anatuambia kuna mwenendo tuliorithi kutoka kwa baba zetu, kuna tabia tuliorithi kutoka kwa baba zetu ambayo ilimbidi Yesu afe ili damu yake itutoe kwenye huo mwenendo tuliorithi. Manake nini? Unaweza kurithi tabia na ikakuvuruga. Wangapi wamenisikia? Ngoja nirudi tena taratibu. Ngoja niende taratibu hapa. Nikienda haraka itakuvuruga. Kumbuka tunazungumza urithi. Sasa Petro anaanza kwa kusema nanyi mfahamu, akili zenu zipate akili kwamba mlikombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika, sio kwa fedha, sio kwa dhahabu, ili mpate kutoka wapi? Kwenye mwenendo wenu usiofaa ambao sio wa kwenu, ni wa baba zenu. Tupungiane mkono. Okay. Nikienda hivyo itakusaidia. Hichi ninachoshughulika nacho, Petro anasema sio cha kwenu, kilitoka kwa baba zenu, ndicho kinachowatesa. Kama ni hivyo, tuwe na uhakika tunaweza kuwa na kizazi kilichovurugwa na kizazi kilichotangulia. Nipungie mkono kama umenisikia. Kama ni hivyo tena, cha thamani unachoweza kuacha duniani ni urithi. Lakini sio kila urithi ni wa thamani. Urithi mzuri ndio hatma ya wanaokuja. Okay. Kama ni hivyo tena, kama ni hivyo, kumbe ninaweza kukwama kwenye maisha sio kwa sababu yangu, kwa sababu ya urithi. Kwa sababu kama hawa mwenendo walionao umewavuruga ambao sio wa kwao, manake mwenendo wao umezikwa na mwenendo wa waliotangulia. Hebu naomba unipungie mkono kama umenisikia. Yaani, okay, hichi tunachokiona sio wao, tunachokiona ni wazazi wao kwenye maisha yao. Kwa hiyo kuna vitu unavyo sio vya kwako. Tazame jirani yako, mwambie kuna vitu unavyo sio vya kwako. Na jana nikwambia urithi unakaa kwenye damu. Urithi unakaa kwenye damu. Okay, labda nikienda hivi utanielewa kwa wepesi. Si unajua kila kabila lina hasira. Makabila yote Tanzania tuna hasira, tupungiane mikono. Lakini si unafahamu kuna kabila lina hasira kuliko makabila mengine? Tupungiane mikono. Yaani wakikasirika, ameokoka hajaokoka, lakini ikinyanyuka anatokea mkoa gani mnaulizia. Si mnajua wote tunapenda fedha, wote tunahitaji fedha, ila kuna kabila nisilitaje, kuna kabila hata ukiingia naye kwenye dili wanasema umeingia na huyo. Si unajua makabila yote tunajisikia, tupungiane mikono, wote tunajisikia, wote tunajisikia, ila kuna kabila nasikia kwamba eti wanajisikia kuliko makabila. Imekaa wapi? Kwenye damu yao. Wameipata wapi? Kwenye urithi.
Sio kwamba hawajabatizwa, tupungiane mikono. Sio kwamba hawaji ibada, lakini kikiamka. Sasa Petro ndo anasema hii sio ya kwenu, hii mlirithi. Hichi kinachowavuruga sio cha kwenu, mlirithi. Kwa hiyo mnahitaji kukombolewa. Hebu sema kukombolewa. Ni kweli mmeokoka, lakini kwenye hichi mnahitaji kitu kinachoitwa ukombozi, ili sasa muwe sawa na Kristo, kwa sababu kimekaa kwenye damu. Wangapi wamewahi kusikia mtu anasema ana hasira kama bibi yake? Hebu tupunge mikono. Bibi is not there. Kwa nataka uone kwamba urithi ni kitu kinachokaa kwenye damu. Andika, urithi ni kitu kinachokaa kwenye damu ambacho kinaweza kuendelea kizazi hata kizazi. Urithi ni kitu kinachokaa kwenye damu ambacho kinaweza kuendelea kizazi hata kizazi. Na ndio maana moja ya kitu Yesu alifanya, alitununua, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, ili tuwe warithi wa ufalme wa Mungu. Sio warithi wa ukoo wangu, warithi wa ufalme wa Mungu pamoja naye. Swali la kujiuliza, nilikubali kuhama? Alikuwa anatuambia mtu mmoja alimpa bibi mmoja lifti kwenye gari. Bibi ametoka shamba, amelemewa na mzigo wake wa kuni. Na jamaa alikuwa na pick up, akasimamisha, akasema bibi, ingia tu ukae. Kwa bibi akaingia kwenye pick up na mzigo wake. Jamaa akaendelea na kuendesha gari mbali mkubwa. Anakuja kuangalia kwenye side mirror, anagundua maskini ya Mungu, bibi wa watu yupo kwenye gari ila mzigo wake hajatua, anao kichwani. Ikabidi asimamishe amuulize kwa upendo, bibi imekuwaje? Akasema, nisamee mjukuu wangu, nimeona gari italemewa, kwa hiyo nimeamua kuisaidia. Ni sawa tumempata Yesu, lakini wangapi tuliamua kuchukua urithi ambao Yesu alituletea ili utusaidie sisi na vizazi? Sasa turudi darasani. Nataka nikuonyeshe familia chache ambazo tunaziona urithi ukiwa umezivuruga na nyingine ukiwa umezisaidia. Nikikufundisha hivi utaelewa unaomba nini. Kuna vitu tunateseka navyo hata wewe mwenyewe hujui vimetokea wapi, but you are fighting. Familia ya kwanza ni familia ya Konia. Konia. Familia ya kwanza. Nataka nikupitishe tu kwenye mistari michache ya Biblia alafu upate nafasi. Familia ya Ekonia. Ekonia. Huyu ni mfalme wa Israel. Alitawala. Alafu Mungu anazungumza naye kitu kigumu sana. Kitabu cha Yeremia mlango wa 22. Yeremia 22. Mwambie jirani yako karibu darasani. Yeremia 22. Naomba nianze mstari wa 21. Alafu nitasoma mpaka wa 30. Ukipata nafasi, mimi nitasoma kwa kuacha baadhi ya mistari. Ukipata nafasi soma mistari yote. Yeremia 21 mpaka 30. Yeremia 22, 21 mpaka 30. Mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Nilizungumza na wewe ulipoanza kufanikiwa, lakini neno lako siku zote lilikuwa sitaki.
Kusikia. Anasema ndivyo ulivyosema tangu ujana wako. Sasa angalia mstari wa 24, kama niishivyo asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningekung'oa wewe hapo. Yani hata ungekuwa wa thamani kiasi gani, kwa sababu ya kosa la kutokutii ulilofanya, ningekuondoa kwenye hiyo nafasi. Sasa aliyekosea ni Yekonia, ndiye aliyekosea. Lakini angalia mstari wa 29. Angalia mstari wa 29. E nchi, nchi, lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu. Andika habari za mtu huyu. Mtu yupi? Yule tuliyemsoma pale juu. Habari ya kwanza, hana watoto. Habari ya kwanza, hana watoto. Kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Hatafanikiwa siku zake zote. Okay, anatuambiaje hatafanikiwa wakati mstari wa 21 pale juu anasema wakati ulipofanikiwa nilisema na wewe na ukusikia. Kwa lazima kuna kitu hakipo sawa. Sio kwamba kuna kitu hakipo sawa. Anayezungumza hatafanikiwa ni atakayepokea urithi kutoka kwa huyu ambaye hakutii hapa juu. Nipungie mkono kama umenisikia. Wangapi wamenisikia ninachosema? Ambaye anaanza kutokufanikiwa ni huyu atakayepokea huo urithi kutoka kwenye huyu hapa juu ambaye hakutaka kutii wala kuisikia sauti ya Mungu. Ndio maana cha kwanza anaandika hana watoto. Nipungie mkono. Kiasilia sio kwamba hakuwa na watoto, walikuwepo. Lakini ili uhesabike una watoto, huwa unahesabika una watoto wanapofanikiwa na kustawi. Hebu naomba unipungie mkono. Hivi umenisikia ninachosema? Si unajua kuna mtu aliye na watoto lakini ni kama hana watoto. Kwa sababu ili watoto wawe watoto lazima wawe baraka kwako. Wangapi wananisikia Kiswahili ninachosema? Wangapi wananisikia Kiswahili ninachosema? Kwa sababu kuwa na watoto ni kitu kimoja, kuwa na watoto ambao ni baraka kwako ni kitu kingine. Na ndio maana Mungu alikuwa anamwambia Ibrahim, uzao wako nitaubariki, uzao wako nitawasaidia kumiliki mlango wa adui. Kwa nataka sana uangalie sentensi vizuri ili ninapoenda huku nisikuvuruge. Cha kwanza anasema andika hatafanikiwa. Cha kwanza hana watoto, cha pili hatafanikiwa siku zake zote. Maana anatoa sasa tafsiri ya kile alichosema, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi kwenye kiti cha enzi cha Daudi na kutawala katika Yuda. Naomba niangalie tafsiri moja hapa inipe maana rahisi kwenye akili yangu na akili yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sasa utaelewa kwa nini tuna familia nyingi zilianza na mafanikio alafu hatuoni mwendelezo wa yale mafanikio. Urithi wa kiroho waliopokea wa wale waliotangulia kwenye mafanikio uliua ile njia ya kufanikiwa isiendelee. Kwa sababu anayeambiwa haya maneno ni mfalme, he is a king, ni mfalme wa Yuda. Sasa wewe unatokea kwenye hiyo familia unapambana na kufanikiwa. Mizimu inasema urithi wenu sio huu. Tupungiane mikono. Hivi unanisikia ninachozungumza? Yaani kama urithi ndio huu, wewe ukitokea sasa na kuvunja na kukemea, mizimu inasema hatukuonei, tunakupa kilichopo kwenye urithi. Wangapi wamewahi kufuatilia usimamizi wa mirathi ulivyo? Kama kwa sababu agano la urithi lina nguvu inapotokea mauti. Kama aliyekufa aliacha urithi wa shilingi 50,000 kwa mfano, ndio hela ambayo ipo kwenye akaunti, si ndio? Ndio mirathi yenyewe.
Ukienda benki huwezi ukawaambia nipeni milioni 10. Ukiwauliza watakwambia unazitokea wapi? Ambia lakini aliyefariki alikuwa mwanachama wenu, sawa. Si mnamfahamu? Ndio. Lakini kwenye akaunti yake urithi wake ni huu. Kwa tunakupa unachostahili. Ni wachache wamenisikia. Okay, twende. Nataka nisome hii mistari hapa. Mwandikie mtu huyu kama asiye na watoto. Hili ndilo asemalo Bwana. Nasoma tafsiri ya neno. Wenzetu wamejaribu kuchanganua kwenye wepesi kidogo. Mwandikie mtu huyu kama asiye na watoto, sio asiye na watoto. Neno kama, wapo ila hawapo. Hivi mmenisikia? Neno kama, kwa wale tuliosoma Kiswahili, wapo kama hawapo. Kama asiye na watoto, mtu ambaye hatafanikiwa maisha yake yote, kwa maana hakuna mtoto wake atakayefanikiwa, wala kukaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi, wala kuendelea kutawala. Hakuna mtoto wake hata mmoja atakayefanikiwa. Sasa swali la kujiuliza, aliyekosea ni Konia. Watoto wanaingiaje kwenye hilo kosa? Wanaingizwa kama urithi. Hivi mmenisikia? Mmenisikia? Sasa fikiri umezaliwa kwenye hii familia, una ndoto ya kufanikiwa, una ndoto ya kuwa mfalme, una ndoto ya kuwa kiongozi. Alafu wasimamizi wanasema kwenye mirathi hakuna mtu kwenye hii familia anayeruhusiwa kufanikiwa. Unaombaje? Ndio maana unahitaji kuijua vizuri kazi ya msalaba. Unahitaji kuijua. Yaani nataka nikwambie ukweli, kama unahitaji kufanya vizuri kwenye hii dunia, lazima ujue kitu Yesu alifanya msalabani kwa usahihi. Kwa sababu wengi tunatoka kwenye familia ambazo zimeshavurugwa na waliotutangulia, zimeshavurugwa. Whether kwa kujua au kwa kutokujua, walitutengenezea njia ngumu saa ya kupita. Whether walijua au hawakufanyaje, hawakujua. Kwa sababu kama huyu alipata nafasi ya kukaa kwenye nafasi, alipata nafasi ya kumiliki, alipata nafasi ya kutawala, alihitaji kufikiri sana juu ya wanaokuja nyuma yake. Na mimi niko hapa kukuambia neno moja, usiishi kwa ajili yako, ishi kwa wanaokuja nyuma yako. Moja ya kitu kinachotutesa leo, waliopita mbele yetu hawakutuwaza sisi, walijiwaza wenyewe. That a mistake they did. Nitakuonyesha kwenye Biblia. Kuna watu mpaka utajisikia hasira. Kuna mtu anaitwa Hezekia. Hebu naomba unipungie mkono. Mfalme aliyetawala na akampenda Mungu baba mchungaji kwa moyo wake wote. Na maandiko anasemaje? Jamaa akaugua akawa kwenye hatari ya kufanyaje? Ya kufa. Na Mungu akamtumia message. Message very clear. Ile message ilikuwa ya muhimu mno. Kamwambia Isaya, unakufa hautaishi. Tengeneza mambo ya nyumbani kwako, manake tengeneza urithi utakaowasaidia wanaokuja nyuma yako. It was a clear message. Maandiko yanasema jamaa akageukia ukuta, akamlingana Mungu, akaomba toba, akaomba rehema. Mungu akasikia kutoka mbinguni juu, akamrudisha Isaya, akasema, halo, mtumishi wangu Hezekia, mwambie nimemsamehe na nimemuongezea miaka 15. I'm sure this. Ninawaambia ukweli. Kuna wakati nasomaga Biblia nasema bora angekufa kwenye ule ugonjwa. Ni wachache mnaweza mkanielewa. Kwa sababu kuongezeka kwa hii miaka kulivuruga vizazi. Alipoambiwa tu namna hiyo, akaambiwa na miaka imeongezeka na kivuli kitarudi madaraja 15. Akaandaa sherehe ya kushangilia uponyaji. Anaandaa sherehe. Mfalme wa Babeli wakati huo aliitwa Berodalaki akatokea na zawadi na nini kuja kumpongeza, hongera kwa kupona. Na asivyojielewa Akamuonyesha hazina yote waliokusanya tangu baba zake, akawaonyesha kila kitu, uzuri wa nchi akawaonyesha. Alipomaliza tu kuwaonyesha, Isaya huyo hapa, mheshimiwa, unaendeleaje? Niko vizuri. Hawa watu wametokea Babeli, wamekuja kuona fahari tulionayo. Fahari ulionayo ndio umewaonyesha, ndio lisikie neno la Bwana juu yako. Mungu anasema hivi, kwa kuwa umewaonyesha, watarudi tena. Watakaporudi safari nyingine, watawachukua watoto wako kwenda kuwa matoashi. Manake uzao utazuiliwa, wa kifalme hautaongezeka na kila kitu kitachukuliwa. Ulitegemea ujamaa ageukie ukuta tena, apige ukunga. Mungu kumbuka rehema, yamkini nimekosea, kwa ajili ya vizazi usifanye hivyo. Jamaa akauliza kwa upendo, wanakuja lini kwenye utawala wangu? Sasa kwenye utawala wako hawaji, wanakuja kwa watoto wako. Akasema kama kwenye utawala wangu hawaji, Bwana afanye anachojisikia. And you know what? Daniel, mmoja ya watu wenye hekima na neema, alijikuta Babel akiwa mtumwa, hana mtoto. Akili alionayo haimsaidii yeye, haisaidii nchi yake, inasaidia Babel kwa sababu ya kosa la babu yake. Yani manake Daniel na neema alionayo alitakiwa awe mfalme. He was the king, alizaliwa kuwa mfalme. Cheki alivyoongoza Babel kwa neema kubwa. Babeli kwa miaka yote ili survive kwa sababu ya Daniel. Kwa nini yuko hapo? Hata ukimuuliza Daniel, why you are there? Maandiko anasema alipoanza kusoma vitabu ndio akagundua, kuna kosa tulifanya hapa. Kwa nini tunaona watu ambao wana uwezo mkubwa kwenye familia ndio wana run mental? And tunafikiri ni kitu cha kawaida. No, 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 no. There are mistake. Kuna makosa, kuna urithi. Tunaona watu wanaanza vizuri, how they end. Niliwahi kuambia, niliwahi kwenda kwenye kijiji kimoja na mtu mmoja ya watu ambao Mungu amewabariki kwenye uchumi wa Tanzania. Nimeenda naye kwenye gari yake na tumefika kwenye kile kijiji. Ghafla anatokea kichaa wa makopo, kichaa, kijana kichaa, anasimamisha gari, analifahamu gari la yule ndugu, anasimamisha, akamwita kwa jina lake, na jamaa akazima gari, akashuka, akachomoka na kama 100,000 akampa. Kwangu mimi, unampaje kichaa 100,000? Unampaje? Jamaa akasema, hujui, huyu ndugu huyu unayemuona ndiye aliyeanza biashara kwenye kijiji chetu, ndiye aliyetufundisha namna ya kwenda boda miaka hiyo na kuchukua mzigo na kuja kuuza, ndiye aliyetupa mtaji, ndiye aliyetusaidia tukanyanyuka. Akanitajia matajiri ambao fedha ya huyu jamaa imewasaidia wakawa mabilionea, alafu yeye ni kichaa, yupo mtaani. I'm also interested kujua tatizo liko wapi, urithi. Kwa hiyo ikabidi nirudi kijijini wakati mwingine mimi sasa kwenda kutafuta. Naambiwa kitu cha ajabu. Babu zake walizaliwa watano, mmoja akiwa na ngozi, mlemavu wa ngozi. Na wale wazee wakasema hii ni laana kwetu. Kwa hiyo wakamwacha yule dogo akakua mpaka akafikisha almost miaka 15, alikuwa ndio wa mwisho. Wakachimba kaburi wakamzika. Sasa hawakujua wanachotengeneza kwenye urithi. Wanaosafa ni hawa sahi. Huyu anatakiwa awe among the billionaires, anatakiwa awe moja ya matajiri Tanzania. Saa hii mikono yake imewabeba watu wameenda, alafu yeye ni kichaa. Unaelezaje? Unaelezaje? Ndio maana kuna vitu vingine sisi tunapambana navyo, hatujui vimetokea kwenye urithi, ndio vinatutesa. Okay, nikupe mfano mwingine kwenye Biblia, familia nyingine, alafu nitaishia hapo kwa leo. Nikupe familia nyingine. Familia ya Mafarisayo.
Mafarisayo, familia ya Mafarisayo. Hawa jamaa waliongea na Yesu kitu cha ajabu sana. Urithi, nataka nikuonyeshe urithi. Urithi, Mafarisayo walikuwa wanazungumza na Yesu, alafu Yesu anawaambia mnataka kuniua, wakasema we, sisi tunataka kukuua, we si mwenda wazimu. Yesu akasema ni kwa sababu hamjui historia yenu, hamjui mlichorithi. Sasa angalia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 23. Mathayo 23 mstari wa 30 mpaka 35. Mathayo 23 mstari wa 30. Angalia haya majibizano. Mathayo 23 30 mpaka 35. Anasema hivi: na kusema sisi tungalikuwepo zamani za baba zetu, tusingalishirikiana nao katika kumwaga damu ya manabii. Yaani wajamaa walijitetea wakasema, we unatuchanganya, tungekuwepo enzi hizo za baba zetu, sisi tusingeua manabii, tungekuwa mbali na hilo kosa. Sasa cheki kitu Yesu anawaambia, hamuelewi mnachoongea. Anasema hivi, mwajishuhudia wenyewe kwamba ninyi ni wana wao waliowaua manabii. Yaani ninyi mnajitolea ushuhuda kwamba ni kweli baba zetu ndio waliowaua manabii. Mnajitolea ushuhuda. Alafu angalia mstari unaofuata. Kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Kumbuka niliwaambia agano la urithi au urithi unaongezeka kizazi kinapoongezeka. Sasa Yesu anatuambia jazeni kipimo, ongezeni, jazeni kipimo cha baba zenu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo angalieni. Okay, enyi nyoka, wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi na wengine wao, ninyi mtawaua na kuwasulubisha wao, mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Hivyo ije juu yenu. Hebu sema ije juu yenu. Rudia tena, rudia tena, rudia tena. Ije juu yenu damu yote ya haki mliomwaga juu ya nchi, tangu damu ya Habili ya yule mwenye haki hata damu ya Zekaria bin Bakari mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Sasa unaweza usielewe hichi Yesu anachozungumza nao mpaka umeamua kufungua Mathayo mlango wa 25, 27. Angalia kitu wao wenyewe wanakuja kusema. Alafu tuzungumze kidogo. Ngoja nifikirishe akili yako. Kinachotutesa wengine ni urithi tu. Urithi. Urithi. Tumerithi nini? Niwie radhi, ni Mathayo 27, 25. Kama una Biblia naomba 1 2 3 tusome. Mathayo 27, 25. 1 2 3 naomba tusome. Rudia tena kwa sauti. Kule walikataa wakasema tungekuwepo sisi tusingeungana na baba zetu kuua manabii. Yesu akasema hamjaelewa. Kuna kitu kipo kwenye damu yenu akijaamka vizuri. Hebu naomba unipungie mkono. Kikiamka mtasahau kama mnachoongea ni ninyi mnaongea. Kuna tabia ipo kwenye damu yenu ya urithi haijaamka. Ikiamka mtajisahau. Sasa angalia kwenye mlango wa 23 wanasema hicho kitu hakipo, mpaka wanamuita Yesu mwenda wazimu. Utakuwa umechanganikiwa, sisi tutafute kukuua kwa faida ipi? Kwenye mlango wa 27 wameshasahau, wanasema Pilato muue, na kama unaona hiyo damu itakutesa, iache iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Wamekipata wapi? Kwenye urithi. Hello? Kwa kipo kwenye damu, akijaamka. Kilipoamka hawakuweza kukizuia. Hivi umenisikia nilichosema?
Wangapi wamenisikia? Mwambie jirani yako kuna vitu unahitaji kupambana navyo sana, visiende kwenye kizazi kingine. Pambana. Yaani pambana unavyopambana. Kama ni kulala kanisani, lala, visiende kizazi. Mwambie Mungu acha vishiege kwangu. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Kwa sababu vinapoenda kizazi kingine vinakuwa kwenye upana na uzito, na urithi una nguvu mauti inapotokea ya yule aliyebeba huo urithi. Kwa hiyo Yesu anapowaambia ninyi ni uzao wa mnaoua manabii, hawakuwa wameua nabii hata mmoja. Tupungiane mikono. Lakini wanapata shida. Hivi umetuonaje? Sisi tunauaje manabii? Tupo kanisani, tunampenda Mungu, tumeshika amri zake, tunauaje? Anawaambia lakini baba zenu waliwaza. Okay, sio sisi, tungekuwepo tungewazuia. Yesu anasema ni kwa sababu cha urithi hakijaanza. Okay, ngoja niende hivi, labda itakusaidia, itafikirisha akili yako. Kama hujui kwenye urithi wa familia yenu kumebebwa nini, huwezi kujiombea. Huwa nakushauri nenda kachukue daftari na kalamu, chana kurasa moja, weka upande huu na upande huu, andika juu urithi mzuri, alafu andika chini urithi mbaya, alafu orodhesha. Wangapi wamenisikia ninachosema? Si kweli kwamba kwenye familia zetu kuna urithi mbaya tu, kuna familia zina urithi mzuri pia. Umenisikia ninachozungumza? Kwa hiyo unahitaji kujua ili uombee, umwambie Mungu auendeleze. Lakini kuna mbaya na wenyewe unahitaji kuuandika. Okay, kwa mfano tunafahamu familia ya Ibrahim inampenda Mungu na imebarikiwa. Wangapi wanafahamu? Lakini kwenye urithi kulikuwa na kitu cha uongo. Uongo wa ukoo. Umewahi kuona mtu anaongea uongo hata mahali ambapo hastahili kuongea uongo? Mtu pongea, yani mpaka unamuuliza sasa kwa nini umedanganya hapo? Hata yeye mwenyewe hajui. Lakini kipo kwenye damu. Kamtafute Ibrahim. Alipofika Gerari aliongea uongo, akasema Sara sio mke wangu, ni dada. Hebu sema dada. Utasema lakini mwalimu. Na mfalme wa Gerari akasema Mungu akubariki shemeji, akamwoa Sara. Sasa mchungaji, mtakuja kutusaidia. Alipokea mahari Ibrahim, mimi sijui, lakini kwa Sara kuolewa, aliolewa. Watheolojia wanatuambia huenda Sara aliolewa na mfalme wa Gerari mwaka mzima. Huenda. Sisi tunaposoma tunaona kama ni kitu cha shoti. Sasa angalia hicho kitu kilivyokaa kwenye damu. Isaka akaoa. The same situation, mazingira yale yale, njaa ile ile, kwenye mwaka tofauti, na yeye akajikuta Gerari. Alipofika tu na yeye akajikuta anasema Rebeka ni dada yangu. Umesema ni dada, na Rebeka akaolewa. Tupungiane mikono. Oh. Cheki hiyo ngoma ilipoenda kwa Yakobo ilikuwaje? Cheki hiyo ngoma ilipoenda kwa Ruben ilikuwaje? Nataka akili yako ijue, lazima ujue urithi uliopo kwenye familia yenu ili ujue unashughulikaje nao. Mimi sizungumzi laana, hebu naomba unipungie mkono.
Nikizungumza hivi itakuwa ni laana. I don't speak about that curse. Mimi nazungumza urithi. Kitu kipo kwenye damu. Tukikuchanja wanasema hii ni damu ya kwao kabisa. Hii damu ni ya kwao. Hebu tupungiane mikono. Nilihudhuria kikao kimoja cha familia moja, waliniita kwa ajili ya maombi. Okay. Wana kila mwaka, mwisho wa mwaka wana kikao cha familia, wanaitana. Wana maombi ya pamoja, wanamshukuru Mungu, wana ajenda za kwao za familia. Kwao wakanishirikisha. Wakasema tunaomba uje utusaidie kufanya maombi kwa mwezi wa 12. Kwa nikaenda. Nilipofika, makamu mwenyekiti alichelewa. Mwenyekiti akawa amewahi, kwa makamu akachelewa. Makamu alipokuja, mwenyekiti anamuuliza, kwa nini umechelewa mpaka mtumishi amefika, watu wanakusubiri. Nafikiri yeye alikuwa amebeba sijui hizo ajenda na nini na nini na nini. Makamu akafungua sigara, akatoa sigara yake, akawa anavuta, anamuuliza mwenyekiti, kwani tatizo ni nini? Nilimwona yule mwenyekiti amebadilika sura, ni mtu ninayemfahamu, mzee wa usharika mahali fulani. Akawa kitu kingine ambacho sikutegemea. Akachomoka mahali tulipokuwa, akaenda mahali wanahifadhi kuni kwa ajili ya kupika, akachukua kipande cha kuni, akaja nacho mbele ya ule mkutano, akakitafuna. Unajua, akakitafuna kwa meno mpaka damu zinatoka, anakitafuna. Mzee mmoja aliye pembeni akasema, kama babu yake hivyo hivyo, hizi ndo hasira za babu yake. Sasa mumshukuru Mungu ameweza kuzicontrol. Nikasema kama kuzicontrol ndo hivi. Unajua anatetemeka. Nikamwangalia. Watu wanashangilia, wasema Mungu asante ameweza kuzicontrol. Kucontrol hivi. Kile kijiti kilisagika. Alafu akamaliza, wakampa maji, akasugua mdomo, akatema damu chini. Alafu akakaa kwenye kiti, anahema, anaambia mtumishi wa Bwana, namshukuru Mungu siku hizi, amshukuru Mungu, ingekuwa ni zamani ningefanya kitu hapa kila mtu angeshangaa. Okay, sasa ungefanya kingine kipi? Yaani kwangu hichi ulichofanya tayari ni mshangao. Okay, kingine kipi? Lakini wanaomzunguka wanasema tunamshukuru Mungu, anaweza kucontrol. Hii imekaje? Ipo kwenye damu. Ikinyanyuka wananiambia humjui babu yake. Babu alikuwa anaongea na ng'ombe, ng'ombe anamsikia. Ng'ombe anasikia. Okay. Nikanauliza anaongeaje naye? Nikagundua ni urithi. Ng'ombe anamwelewa. Anasema anamlamba vibao ng'ombe. Wale ng'ombe unakuta amefugwa ng'ombe wale wa kienyeji, anakaa kwenye banda, alafu ana hasira, akifunguliwa anatoka anarukaruka. Ilikuwa ikifika kwa huyo babu anatulia. Sasa fikiri ngoma ndio umeolewa nayo, alafu ukakosea mpaka aje akuambie samahani, kuna tukio limeshapita hapa. Akili anakuja kuambia akili hazikuwepo, akili hazikuwepo, zilienda wapi? Lazima urithi ulizichukua. Ngoja nikupe mfano mwingine. Tulikuwa tunaongea na binti mmoja, ana changamoto. Yeye akikasirika, hasira ikikaa vizuri, anazimia. Anaweza akazimia asubuhi, akazinduka jioni, amekasirika. Sasa mume wake ndo alikuwa anatuambia, Anasema nimevumilia, nimefika mahali sioni njia ya kutokea, nahitaji msaada wa Mungu. Asema mke wangu akizinduka, baada ya kuzimia, akizinduka, atakachokikuta mbele yake ni halali yake kwenye mwili wake. Hadhuru mtu, anajidhuru yeye. Anasema amejidunga kisu zaidi ya mara mbili au mara tatu. Na ukitafuta chanzo cha ugomvi, mimi nilikuwa nahadisia ugomvi mwingine mpaka unasema una uhakika unachoelezea ndivyo kilivyo, kwa sababu chanzo cha ugomvi hakipo. Kwa hiyo tukaanza kuomba, mapepo yanasema hivi, tumemrithisha kilichotoka kwa mama yake. Na mapepo yanatuambia mushukuru, hakijawa kamili kile kilichopo kwa mama yake. Sasa kama hakijawa kamili, manake urithi umekuja kwa mafungu mafungu, haujakamilika. Kuna package haijaja yote, inasubiri muda sahihi. Hebu naomba unipungie mkono. Nikajiuliza, kama haijaja yote, mama yupoje? Kwa hiyo ikabidi tumwamshe binti atusimulie mama yake yupoje. Akasema msizungumze chochote juu ya mama yangu, ni kitu kingine. Akatupa mfano, akasema kuna mbwa alitokea kichaa kijijini. Wanaume wakapiga kelele, jamani, ingieni ndani, fungeni milango, toeni watoto, kuna mbwa kichaa. Wanapiga hizo kelele, wakati huo wanaenda kumtafuta mtu aliyekuwa anamiliki silaha kijijini aje amuinde. Wakati wanapiga hizo kelele, huyu mama wa binti alikuwa anakatia mgomba mbuzi, alafu watoto, huyu binti na dada yake wanacheza nje. Wakati wanatamaki, mbwa amewafikia, baba hayupo, mama urithi ukanyanyuka huko ndani. Akamtazama yule mbwa akamwambia, hujanitania, wewe ni kichaa, mimi nimepitiliza mbele ya ukichaa. Binti anasema alimshika yule mbwa hapo shingoni, akaenda naye mahali panga zinawekwa, akachukua panga moja yenye makali. Wanaume wa kijiji ndo wanamsikia yule mbwa akiomba msaada, sio akipambana. Akampeleka, yani sio kwamba alimkatia katia hapo hapo, akaenda naye nje ya shamba, akamkata kidogo kidogo mpaka akammaliza. Alafu akarudisha panga mahali linapotakiwa, akaenda akaoga, akamaliza, akaagiza pombe ya kienyeji ikaja, akanywa. Wanaume wote wanapishana kwa hofu, lakini ameolewa na hajawahi kumpiga mume wake. Tupungiane mikono. Hiyo ndo neema nyingine. Lakini umewahi kufikiri ukimkosea, alafu ukiona anapita pita eneo lenye mapanga, ukakumbuka habari ya mbwa, umewahi kufikiri hali yako inakuwaje? Ninachotaka kuzungumza na wewe ni urithi unaweza kukuvuruga pamoja na kitu kikubwa ulichobeba, bado ukakuondoa kwenye njia, ukaivuruga njia yako. Ndio maana Mungu alikuwa makini sana. Yesu anazaliwa wapi? Hebu naomba unipungie mkono. Makini mno, wala usifikiri Hakuzaliwa kwenye ukoo wa kina Kamera. Tafuta mahali Yesu alitokea, kabila ya Yuda. Katafute kwenye kabila ya Yuda. Wakati Yakobo anabariki lile kabila kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 49, anapoachilia baraka kwenye ile kabila anasema fimbo ya enzi haitaondoka kwako, nguvu ya kutawala na kumiliki haitaondoka, utakuwa urithi wa kwenye damu kutawala. Kafuatilia huo ukoo wa Yuda, nenda katafute hiyo chain mpaka Daudi alitokea kwenye kabila ya Yuda. Naomba unipungie mkono kama unafahamu Daudi ni wa kabila la Yuda. Yaani hata pambaneje, Daudi mpaka alienda kujificha porini, lakini Mungu anasema nalikuchagua kutoka kwenye nyumba ya baba yako, nikakutoa kwenye mazizi ya kondoo, uje uwe mkuu wa watu wangu. Kwa nini uje uwe mkuu? Kuna damu ya utawala huko ndani, kuna kitu cha uongozi huko ndani ambacho hakijaanzia kwako, kimetokea kwa babu yako anaitwa Yuda. Yuda ndiyo damu yake ipo kwako. Ni wachache wamenisikia. Nisikilize. Unajua kuna familia unatafuta ziwe viongozi lakini hazijawahi kutoa hata kiranja wa shule ya msingi. Na kuna watoto ambao akifika tu shuleni hata asipopambana anachaguliwa kuwa kiongozi. Fuatilia, kipo kwenye damu. Watu hata wanielewi. Wanaponiangalia wanasema, mwalimu unataka kutuambiaje? Kuna vitu vipo kwenye damu. Hebu naomba unipungie mkono. Yaani hata uhitaji kuvitafuta. Jana nilisema kuna familia za biashara hata uhitaji kupambana. Yaani wewe ukiingiza tu mguu kwenye biashara, huyo mtu wa namna hiyo ambayo damu yao, urithi wao ni biashara, hata ukimfanyia mabaya kiasi gani kwenye biashara, atapotea asubuhi, atachanua jioni, maana ni kitu kipo huko ndani. Kama unabisha, kawaulize Wafilisti walipokuwa wanapambana na Isaka kwa habari ya visima. Kawaulize wao, Isaka anachimbua, wanachukua, hawawezi hata kuvitumia, wanachukua kingine. Kile kitu hakipo kwenye damu yao, kipo kwenye damu ya Isaka. Ukifukia kisima cha kwanza, atafukua cha pili. Ukifukia cha pili, atafukua cha tatu. Ukifukia cha tatu, atachimbua cha nne, kwa sababu ni kitu kipo kwenye damu, kipo ndani ya uwezo wake, sio cha kutafuta. Sasa fikiri kuna familia ambayo uchawi upo kwenye damu. Tupungiane mikono. Unaokoka ndio watu wanaona kama ndio umeanza kuloga. Hebu tupungiane. Sasa lakini nimeokoka, sasa hamna. Niko naongea na dada mmoja akienda kwenye vikundi vya maombi, waombaji wanaanza kukemea hapo hapo. Tupungiane mikono. Yaani wakimuona tutasema kuna agent amekuja. Anajitahidi kwenda kwa upole, anajitahidi. Wakimuona tu. Na kwa sababu ni kitu kipo kwenye damu, hajui uchawi, ila kuna kitu akiongea kinakamilika. Yaani vile vitu vibaya yeye akiongea tu ili mdhibitishe. Sasa tulikuwa tunaambiwa alipita mahali kuku ameangua vifaranga 12. Akapita akasema, ila vifaranga kwa muda huu haviwezi kuishi sana, Mungu avisaidie. Yule kuku alipoenda shambani akarudi hana hata kimoja. Wakasema lakini alituambia. Si mmehakikisha sasa. Si tunawaambiaga ni mchawi, mnatafuta udhibitisho. Kuna udhibitisho mwingine mnahitaji. Asubuhi tuliamka na vifaranga vingapi? 12. Alipopita yeye ameenda shambani, vimerudi vingapi? Hata kimoja hakipo. Mnahitaji udhibitisho mwingine. Sasa yeye anajitahidi kuomba, anajitahidi kuvunja, anajitahidi maneno mabaya ya watu, na kipo kwenye damu. Watu wanatutendea wanayotutendea kwa sababu ya urithi tuliopokea, kwa sababu ya urithi uliofunika maisha yetu. Wangapi wamenielewa hata kidogo? Wangapi wamenielewa hata kidogo? Sasa fikiri, mimi ndo natokea kwenye hiyo familia, alafu nahitaji kuvuka. Kuna vitu naona havipo sawa, nahitaji kuwa bora. Naombaje? Kwa lazima niwe na maarifa ya kutosha. Ndo kile Petro anaandika, mlikombolewa, mlinunuliwa, si kwa vitu vinavyoharibika. Mtoke kwenye mwenendo mbaya ambao mliurithi, sio wa kwenu.
Mliupokea kutoka kwa baba zenu. Kuna vitu sio vya kwako, ni vya baba zako. Vinakutesa, vinakuvuruga, vinakutoa kwenye track, na vingine vinakuja wakati wa kufanikiwa, vinakuja wakati wa kuinuka. Kama sijui naombaje, kama siwezi kuiruhusu damu ya Yesu iniondolee huo urithi, alafu nifike mahali ni ukatae. Kwa sababu nataka nikwambie kuna wakati wa kukataa urithi, na ukasema mimi sio sehemu ya urithi huu tena. Ukaukana urithi wa kwenu ili kutafuta urithi mwingine utakao kusaidia kuvuka. Kuna mahali utaona ile cycle inarudi vile vile, tunazunguka pale pale mwaka kwa mwaka, tunafunga, tunaomba, tunamtafuta Mungu, lakini there is no changes, hakuna mabadiliko. Na tena kwa sababu ni urithi, wakati mwingine ukifunga vizuri, ukimtafuta Mungu vizuri, ndio vinaanza upya kwa nguvu zaidi. Mtu pungiane mikono. Yaani unajua wakati mwingine na inauzi, inatesa. Yaani kwa sababu kama huyu mtu ndio nimefunga, baba mchungaji, mlisema kuna maombi ya mwezi wa kwanza, siku ngapi? 41. Nimefunga, Mungu nisaidie, nivuke, Mungu ingilia kati, Mungu nimeomba, na kama ni sadaka nimetoa, alafu nimemaliza maombi, sijapumzika, ndio vimeanza. Mimi nimekutana watu wananiambia simuhitaji Mungu tena. Unawauliza kwa nini? Anakupa vitu alivyofanya kumtafuta Mungu mpaka unasema hata mimi ningekuwa ni yeye. Anakuonyesha bidii mpaka unagundua hujawahi kuwa na bidii wewe. Kuna watu wana bidii na vitu haviendi, wana bidii, hakuna anachoambiwa afanye asifanye. Hakuna mazingira anayotafuta asiende. Kuna watu wanamtafuta Mungu, nisikilize, kuna watu wanamtafuta Mungu, lakini urithi unadai nini? Kwa sababu urithi ni kitu cha kisheria, sio hiari, ni kitu cha kisheria. Na ndio maana ukitaka kukataa urithi unaukataa kisheria. Nisiwe msimamizi wa mirathi, nimekataa kisheria. Mtafute msimamizi mwingine, mimi sitakubali kusimamia. Ukienda kwenye familia ambazo unaelewa hichi cha urithi ninachokuambia, angalia wazaliwa wa kwanza walikopitishwa kwa sababu ya urithi. Angalia wazaliwa wa kwanza, gharama ya maisha yao. Hakuna unayeona amepiga hatua ya kwenda, wote unaona wamevurugwa njiani. Nini kimetokea? Nani mzaliwa wa kwanza kwenye hilo lango? Nani mzaliwa wa kwanza kwenye hiyo familia ambaye amerithi, ambaye wanarithi kutoka kwake? Ningekuwa na muda ningekuonyesha familia ya Ibrahim. Hakuna mzaliwa wa kwanza alipenya, wote walivurugwa, mpaka kuna mtu anaitwa Peresi, kasome Biblia, Zera akajitahidi kutangulia, alafu urithi ukavuruga. Kasome Biblia vizuri. Kuna mtu anaitwa Zera kwenye Biblia, alitoa mkono mpaka mzalishaji akafunga nauzi, akasema wewe umezaliwa wa kwanza, Mungu akubariki, wewe ndio mzaliwa wa kwanza. Na maandiko anasema aliporudisha mkono ndugu yake akatoka, mpaka mkunga akasema umetokaje kwa nguvu hivyo? Jina lako utaitwa Peresi. Wangapi wanafahamu Daudi alikuwa na kaka yake anaitwa Eliabu? Mnakumbuka? Alafu Mungu ndo alikataa, sema Samueli, wewe unaangalia kama wanadamu, mimi naangalia kama Mungu. Huyo atakuwa mfalme. Kwa hiyo kuna dogo anaitwa Daudi ndo atakuwa mfalme. Kafuatilia huo urithi ulivyoenda. Sulemani alikuwa wa mwisho. Urithi ukamlazimisha awe mfalme kwa kumuua aliyetakiwa kuwa mfalme. Absalom alikufa ili urithi upite kwenye series vizuri. Simama, tukutane kesho.
Sio katuvuruga kwenye njia. Simama, kesho tupata nafasi ya awamu ya kwanza ya maombi. Ajenda ya kwanza ya maombi, ingia kwenye toba. Omba toba kwa ajili ya urithi mbaya. Simama na Zaburi ya 79 mstari wa 8. Omba toba kwa ajili ya urithi mbaya. Simama na Zaburi ya 79 mstari wa 8. Sikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, maana tumedhilika sana. Zaburi ya 79. Ni 79. Omba nijihakikishie. Alafu kesho tutapata nafasi ya kuomba. Fikiri wenzangu tutatembea sana kwenye hayo maombi. Yes, 79:8 Zaburi. Zaburi mlango wa 79 mstari wa 8, wa 8, wa 8. Angalia tafsiri ya Habari Njema anachosema. Kwenye tafsiri yako anasema usikumbuke juu yetu maovu ya baba zetu, rehema zako zije kutulaki hima, maana tumedhilika sana. Lile neno kudhilika linaweza lisiwe na uzito kwa sababu ni msamiati ambao haujielezi kwa wepesi. Kwenye tafsiri nyingine anasema usikumbuke maovu ya baba zetu juu yetu, rehema zako, huruma zako zitujilie kwa haraka. Angalia lile neno huku, lile neno kule ni hima, huku ameweka haraka, manake usisubiri tena, tunakuhitaji. Alafu anasema kwa maana tumekandamizwa sana, tumekandamizwa sana, tumekandamizwa sana. We see the way clear, tunaiona njia ikiwa wazi, lakini kwa sababu tumekandamizwa, kuna mtu mwingine anaitumia. Kilichotusababisha nini? Urithi. Tumerithi nini? Maovu, dhambi za baba zetu. Inua mikono yako, sema na mimi maneno haya. Sema, Bwana Yesu, wewe ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote vilivyo hai na vilivyolala. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa kabila langu. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa nyumba ya baba yangu, wa nyumba ya mama yangu. Wewe ni mzaliwa wa kwanza wa ukoo wangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya kila urithi ulio mbaya uliopata nafasi kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu, urithi mbaya unaotuvuruga, uliopitishwa kwenye damu ya kwetu, damu ya nyumba ya baba yangu, damu ya nyumba ya mama yangu, na madhara yake na mateso yake nimeyaona kwenye maisha yangu kama yalivyokuwa kwenye maisha ya waliotangulia, kwenye maisha ya baba yangu, kwenye maisha ya mama yangu. Lakini wewe Mungu umejaa rehema, umejaa rehema, na ni mwepesi wa kufadhili, ni mwepesi wa kusamehe, ni mwepesi wa kusaidia, ni mwepesi wa kuokoa, ni mwepesi wa kufungua. Nimejua hivyo, ndiyo maana jioni ya leo nimesimama kwenye madhabahu yako, kwenye mikono yangu nimebeba damu ya Yesu kama dhabihu, kama sadaka, kama urithi wa kifalme, ili ya kwamba urithi mbaya usiendelee kwenye maisha yangu na maisha ya uzao wangu na maisha ya kizazi kinachokuja, yasiendelee yale mabaya yaliyotajwa, yale mabaya yaliyoachiliwa, yale mabaya yaliyotamkwa. Ee Yesu, ee Yesu, ninakuita, ninakuita ukumbuke rehema, Kwa ajili yangu, kwa ajili yangu na urithi wangu na kizazi changu, maana una rehemu maelfu elfu wanaokujia, na mimi leo nimekujia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Urithi wowote wa maneno uliotajwa, maneno mabaya yaliyoachiliwa kama urithi kwenye lango la kwetu, urithi wa mateso, iwe ni magonjwa, iwe ni magonjwa, iwe ni mateso yoyote yaliyoachiliwa kama kwa Yekonia, leo nimesimama na hiyo damu ya Yesu inisaidie tena, itusaidie tena, inisaidie tena, itusaidie tena, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Yoeli mlango wa 3 mstari wa 21, nitaitakasa damu yao ambayo sijaitakasa, nitaitakasa damu, nitaitakasa damu. Yesu, nakuomba damu yako itakase damu yangu, itakase damu yangu, na kila urithi mbaya itakase damu ya uzao, na kila urithi mbaya initakase, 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 initakase. Hiyo damu yako Yesu initakase, initakase, na itakase uzao, na itakase uzao, hiyo damu yako. Hebu fungua sauti yako dakika chache, fungua sauti yako dakika chache, iachilie hiyo damu. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inayonena mema, inayonena mema, inayonena mema, kinyume na mabaya, kinyume na urithi mbaya, kinyume na agano la urithi ambalo limefanyika lililobeba mauti. Hebu achilia maombi yako, achilia maombi yako dakika chache. Nenda kwenye kiti cha rehema, nenda kwenye kiti cha neema, ili upewe neema na rehema ya kukusaidia wakati wa uhitaji. Sijaona watu waliofungua sauti. Mwite Yesu tena, mwite Yesu na damu yake, mwite Yesu na damu yake. Mwambie, kwenye mishipa ya damu yangu kuna damu ya ukoo wetu, kwenye mishipa ya damu ya watoto wangu kuna damu ya kabila letu iliyobeba mauti, iliyobeba uharibifu. Kwa njia ya mtu mmoja mauti ilipata nafasi, uharibifu ulipata nafasi, ila kwa njia ya mtu mmoja uzima ulikuja tena. Fungua hiyo sauti, fungua hiyo sauti, nenda dakika chache. Hatuna siku nyingi kama unavyofikiri. Ukipata nafasi ya kufanya kitu, fanya kitu. Hatuna siku nyingi kama unavyofikiri. Ukipata nafasi ya kung'ang'ania mbingu, ng'ang'ania mbingu. Kuna vitu unajua umeviona vimepita, kuna vitu unavijua unaona kabisa hichi kilipita hapa, kimetokea hapa, haya mateso yalipita hapa. Ni series ya mateso, ni mlolongo wa mateso, ni mlolongo wa maumivu. Simama, simama, simama kwa Bwana mara moja tena. Simama kwa Bwana mara moja tena. Simama kwa Bwana mara moja tena. Mwite huyo Yesu, mwambie ni mimi niko hapa. Hiyo damu yako inayotakasa, hiyo damu yako inayoosha, hiyo damu yako iliyobeba uhai, maana uhai wa mwili upo kwenye hiyo damu, nawe umetupa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho. Achia hiyo sauti, achia hiyo sauti.
Katika jina la Yesu, niliatu kwa ajili ya damu ya Yesu. Mwambie Bwana, kwa damu ya Yesu, takasa damu ya ukoo wangu, takasa damu ya ukoo wangu, damu ya familia yangu, kila urithi mbaya, vitu vilivyo kwenye damu yangu vinavyotutesa hadi leo, vinavyotutesa hadi leo, vinatesa wanangu, vimechukua muda mrefu. Mwambie damu ya Yesu, itie damu ya Yesu, itakase, iondoe chochote, iondoe urithi mbaya uliofungamanishwa kwenye damu ya ukoo, kwenye damu ya ukoo, kwenye damu ya familia yako. Achilia tu damu ya Yesu. Mwambie Bwana, naitakasa damu, naitakasa damu ya ukoo wangu, naitakasa damu ya watoto wangu. Chochote kile kilichotoka kwa baba zetu, kilichotoka kwa mama zetu, ninaitilia damu ya Yesu, nikifuta kila kilichofungamanishwa, kilichobebwa kwenye hiyo damu, Kilichobebwa, kinachoachilia mapigo, kinachoachilia mateso, kinachoachilia mapigo na changamoto. Peleka tu damu, mwambie Bwana, naitakasa damu ya ukoo wa baba zangu, naitakasa damu ya ukoo upande wa mama zangu, nikizuia chochote, nikiomba damu ya Yesu itakase kitu ambacho kinatupataliza, kila mapigo ambayo tunayapitia, kila magonjwa tunayapitia, yaliyofungamanishwa, yaliyoambatanishwa kwenye damu. Leo hii tunaitia damu ya Yesu itutakase, itutakase, itutenganishe na hivyo vitu, itutenganishe na chochote kinachoendelea kututesa, kinachoendelea kutuvuruga, kinachoendelea kutushambulia, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Oh, ninaleta uzao wa tumbo langu, ninaleta uzao wa viuno vyangu, nawaleta uzao wangu, watoto wangu wa kike na wa kiume, ninaitakasa damu yao, ninaitakasa damu yao. Ninaomba kwa jina la Yesu, kila kibaya, kila kibaya kilichopo kwenye damu yao cha kurithi, ninaitakasa hiyo damu, kisipite hapo, kisipite hapo, kisipite hapo, kisipite hapo, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh, tunaililia hiyo damu ya Kalvari, tunaililia hiyo damu ya Golgotha, tunaililia damu ya Getsemane, ikatete na chochote cha kurithi, ikatakase chochote cha kurithi kilichotoka kwa baba zetu, kilichotoka kwa baba zetu, katika jina la Yesu. Bwana, kwa damu yako, kwa damu yako ya thamani, itakase damu yetu, itenganishe, inasiwe na chochote cha kurithi kinachotoka kwa vizazi vilivyotangulia, vizazi vilivyokwisha kupita, kwa damu ya Yesu. Endelea tu kuomba damu ya Yesu itakase damu yako, itakase damu ya ukoo, damu ya familia, damu ya watoto wako. Kuna hali watoto wako wako nayo ambayo hiyo hali ishawahi jitokeza kwa vizazi vilivyotangulia. Kuna mahali mnapita ni kwa sababu ya matokeo ya nini kilichorithi kwenye hiyo damu. Kwa ajili ya damu ya Yesu, unapoitakasa hiyo damu, unaondoa uhalali wa vitu vilivyorithishwa visiendelee kuwepo, visiendelee kuwepo, kwa ajili ya tu damu ya Yesu, ajili ya damu ya Yesu. Kwa dakika chache endelea tu kuomba, endelea kuomba tu, mwambie Bwana, kwa damu yako ututakase, kwa damu yako uitakase damu hii, itakase damu ya familia, uondoe chochote cha kurithi kinachotutesa, uondoe chochote cha kurithi kinachoshambulia uchumi, kinachoshambulia elimu, katika jina la Yesu. Zipo roho, zipo damu za ujinga ambazo haziruhusu wasomi wainuke, haziruhusu ukoo uwe na wasomi, hata wakisoma hawatapata kazi. Zipo damu za ujinga ambazo haziruhusu kitu cha elimu kiwepo. Zipo damu za umaskini ambazo haziruhusu kitu cha utajiri, kitu cha maendeleo, kitu cha mafanikio kiendelee kustawi kwenye lango la familia, kwenye familia zetu. Kwa ng'ang'ana tuna toba, ng'ang'ana tuna damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo ituvushe hapo, damu ya Yesu Kristo ituvushe hapo. Endelea kuchemka, endelea tu kuitia damu ya Yesu ya kwamba iwatenganishe na chochote na agano la kurithi linalopatiliza vizazi hadi vizazi. Chochote kilichowahi kupita kwa mababa zetu kipo kwako na kinawawinda watoto wako. Hebu achilia toba ya damu ya Yesu, achilia toba ya damu ya Yesu katika jina la Yesu.
Hebu shika sadaka yako. Shika sadaka yako tumshukuru Mungu. Mungu wetu uliye hai, tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambapo Bwana umetuhudumia. Asante Mungu kwa kumtumia mtumishi wako kuachilia kile ambacho Mungu umekusudia kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa sababu umetufundisha mambo makubwa yale ambayo Mungu tunahitaji kutoka kwenye hatua ile ambayo Mungu umekusudia. Nasi Mungu tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema siku zote. Mikononi mwetu Mungu tumeshika sadaka ya kukushukuru kwa ajili ya mafundisho haya ambayo Bwana umeachilia kwa ajili ya mtumishi wako. E Bwana, pokea sifa na heshima Bwana katika kiti chako cha enzi. Asante Mungu kwa ajili ya mkate huu uliotumwegea katika siku leo. Tunachoamini e Mungu utaendelea kutuhudumia.
Kila siku itopo leo. Asante kwa kumtumia mtumishi wako e Bwana kunena kila ambacho Mungu umekusudia. Asante kwa ajili ya kukitumia hicho kinywa chake e Bwana kwa ajili yetu. Nasi Mungu tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni Mungu. Tunapotawanyika kurudi manyumbani, naomba uso wako e Bwana uende pamoja nasi, utupe ujasiri e Mungu. Kesho tena asubuhi Mungu tunaendelea na mafundisho haya na jioni, naomba mkono wako Bwana ukapate kututembelea kila siku, ukatulinde, ukatutunze katika usiku mzima e Mungu. Bwana, damu ya Yesu ikapate kutufunika e Bwana. Funika vyumba vyetu vyote vya kulala. Roho ya malipisi tunainyamazisha kimya kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia nguvu ya damu ya Yesu Kristo aliye hai ikapate kutufunika, ukamfunike mtumishi wako e Bwana katika jina la Yesu. Funika watoto wetu, funika waume zetu, funika wake zetu, funika watoto wetu, funika familia zetu katika jina la Yesu. Asante Mungu, tunaporudi majumbani, naomba neema yako na nguvu zako zikapate kutulinda tangu sasa na hata milele, ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe tukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni kwa ajili ya sadaka, na karibuni tena kesho asubuhi. Tunaanza na maombi saa 11:30. Hakikisha umeshafika ili tuweze kumwabudu Mungu na tukaweze kupata nafasi ya maombi na mafundisho. Mungu akubariki sana.